Yani ile list yote.
Goli.
Yani kuanzia Crescent Magoli.
Wabi.
Yani you can't talk about succession of what NSSF without Crescent Magoli.
Nakubali.
Si umeelewa? Mtu wa Yanga anaweza kaongea Kiingereza anachoongea hapa.
Hawezi bado, hawezi, hawezi.
Sijui umeelewa? Yaani huwezi kuzungumzia mafanikio ya NSSF bila kumtaja Magoli kama direct operation manager.
Sahihi kabisa.
Si umeelewa? Kwa hiyo umeona kabisa maendeleo yote ya NSSF, ukiangalia daraja la Kigamboni yule ni nani? Ni Crescent Magoli. Kwa moja kwa moja unaona kabisa ana experience kubwa katika kufanya nini? Kuendesha board of directors. Ukija kwa Azim Dewji, unakumbuka 1993 tulicheza finali. Mdhamini nani mfadhili alikuwa nani? Azim Dewji.
Azim Dewji.
Na maana Azim Dewji ndio aliye pave the way katika kwenda kufanya nini? Kupambania mashindano ya kimataifa. Anajua njia zote. Si umeelewa? Kuna mtu anaitwa Mkwabi, unamfahamu Mkwabi?
Hatari sana wewe.
Yaani hao makatili watupu.
Hatari sana.
Si umeelewa?
Hatari sana.
Si umeelewa?
Kamati imekasirika.
Kamati imekasirika.
Hatari.
Kwa hiyo tumeskani jezi, tunaskani uongozi, tunaskani kila kitu. Sasa huyu aliyetaka kichwa, una uongozi unaokuja kichwa atakipata tarehe 16.
Bwana we.
Na ndio maana tunakiimarisha.
Eh, bwana Jibie. Tarehe 16 kila mwana Simba aje na vifurushi hivi.
Vifurushi.
Huo ndio utakuwa mtoko au?
Eh, ndio mtoko wetu tarehe 16.
Hivi unaona hivi? Kila mwana Simba abebe.
Tarehe 16 mtoko wetu hapa, kila mwana Simba aje nao.
Huu ndio mtoko.
Tunaenda kuwapiga kichwa.
Tunaenda kichwa. Umeelewa?
Kwa tafsiri kwamba pengine hiyo kauli mbiu ikawarudia kwa namna nyingine tofauti na wao walivyowaza.
Eh, tunaenda kuwapiga kichwa.
Yaani wao walichokiwaza wao tofauti na tulichokiandaa sisi.
Subiri tarehe 16.
Kwamba
Wao wametaka kichwa chenye kipara, mwenye kisichota nywele, kwa hiyo watakipata. Sasa hichi kichwa ili kiwe strong, ndio tunakula muhogo, tunakula karanga, tunakula na nini? Na mbata hii hapa. Alafu tuna mkongo kabisa.
Basi hiyo.
Mkongo
Huu mkongo kazi yake kwenda kupitia ganzi, kichwa hiki kikinyolewa kisisikie maumivu.
Kuna watu wameutaka.
Eh, vizuri, wametaka wenyewe. Mwanaume mzima umekaa jukwani unadai kichwa, wewe ni hatari. Eh. Kwa hiyo mimi nasema kwanza tarehe 10 tukutane Simba Day, ila Jumamosi kesho tuna bonanza la Simba Week
ya Simba Sports Club. Ina maana imesheheni watu ambao wana experience kubwa, si umeelewa? Wakishana na hawa wajumbe wetu wa upande wa wanachama, basi kina CPA, kina Asha Baraka, lazima kitaenda kutengenezwa kitu ambacho kinaenda kufanya nini? Kinaenda kuiskani Simba sasa. Sio tunaskani jezi, ndio maana nikwambia tumeskani mpaka nini? Mpaka viongozi. Kwa hiyo wanaenda kuiskani Simba sasa. Sasa ili iwe timu bora na hatimaye turudishe makombe yetu na turudishe kila kitu chetu kilichopotea, mpaka zile sifa zetu zote zilizopotea. Kwa sababu if you remember, baba anaondoka, babla anaondoka, tayari Simba inapoteza nini? Makombe. Lakini kurudi kwao, naamini kabisa kuna kitu kinaenda kufanyika msimu huu, na usajili uliokuwa bora na uongozi uliokuwa bora, mashabiki tunakuwa bora, tayari tunaenda kutengeneza timu iliyokuwa nini, iliyokuwa bora na imara.
Kurejea kwao GB 64 mmepoteza misimu minne mfululizo. Kurejea kwao tunaweza tukasema kila kitu ambacho kimepotea kinarudi Msimbazi.
Nakwambia hakuna kitakachobaki. Mimi nawafahamu wa watu vizuri, nishakupa sifa mmoja mmoja, si umeelewa? Unapomzungumzia Crescent Magoli kwenye utawala wake, ndiye aliyesababisha sawa kurudisha nini, kurudisha mataji ya nini ya Simba. Baada ya kuwa CEO tu, mataji yakafanya nini, yakarudi, si umeelewa? Na Azim Dewji vile vile Simba imechukua mataji mengi chini ya Azim Dewji mpaka tumecheza fainali, si umeelewa? Kwenye utawala wa Babla tumechukua makombe matatu ya ligi, makombe matatu ya nini ya FA, na tumecheza robo fainali tatu, si umeelewa? Kwa hiyo ina maana Hussein Mkwabi vile vile na Swedi Mkwabi vile vile naye vile vile alileta taji la nini? Taji la nini? La FA na taji la nini? La ndani ya ligi hapa. Si umeelewa? La ligi ya nani ya NBC kwa sasa. Kipindi kile kwa kunatoa Vodacom. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia watu waliorudi ni full experience na usajili wenyewe uliofanyika ni full experience. Leo napowazungumzia kina Neo Maema, full experience katika mashindano ya kimataifa. Tayari ana nusu finali tatu, ana kombe la African Football League moja pamoja na nini Lucien Doroc. Kwa hiyo wachezaji wana experience kubwa, viongozi wana experience kubwa, na mashabiki vile vile tuna experience kubwa katika kusupport nini timu yetu. Na hata kocha wetu tayari ameshapata experience kubwa, amecheza finali. Kwa moja kwa moja unaona kabisa mataji yanafanya nini, yanarudi ndani ya Simba, na tunaanza na taji la ngao ya hisani tarehe 16. Hakuna kiongozi atakayekubali Simba ifungwe hapa. Shida zimeisha wana Simba, shida zimekwisha, unyonge umekwisha ndani ya Simba Sports Club.
Mnaanza tarehe 16.
Ndio maana nikakwambia tumeskani mpaka viongozi.
Wana wapinzani wenu Young Africans walipokuwa wanazindua hamasa pale Mbagala walisema kwamba mpo bize na kuskani, lakini wao wanaandaa timu. Mkutane tarehe 16.
Na wao wako bize na wao, unajua wao wako bize na nini?
Wao wako bize kwa kulilia kichwa cha mwanaume mwenzao. Ndio maana unaiona miogo nimeweka pembeni hizi hapa. Karanga umeona nimeziweka pembeni hizi hapa. Wewe unajua kazi yake nini hizo? Wewe unajua mimi nimeleta hapa nitafuna. Maana yake natafuna hili na hili jivu umeliona, hili sio jivu hili. Huu ni mkongo. Sio, umeelewa? Hivi vitu na maana naviandaa, nakiandaa kichwa kiwe imara. Kwa sababu nikitafuna muogo, nikila mbata, nikila karanga na huu mkongo nikishaupaka kichwa changu kitakuwa imara. So anataka kichwa, basi tutawapa kichwa. Kwa hiyo wao wako bize kwa kutaka kichwa cha mwanaume mwenzao. Sisi tuko bize na nini? Na kuskani. Wanaona gere. Wewe unafikiri kila jezi inaskaniwa?
Bwana ehe.
Jezi zingine ukiziskani wanatoka vyura.
Fanyaje?
Wanatoka vyura.
Bwana leo pia Ali Kamwe alikuwa anazungumza, wakamwambia kwamba wenzenu wana scan. Akasema na sisi pia jezi zetu tuna scan. Akawaonesha ile jezi ya njano ile, kuna tarehe 8 mwezi wa 3 pale, lakini pia kuna kiatu. Akasema sisi tuna scan hapa.
Skani toa kampuni kubwa.
Wanakwambia ukiskani pale na kupeleka tarehe 8.
Sisi hatuskani utani. Si umeelewa eh? Hatuskani utani. Alafu wao wanakaa wanazungumza eti mdhamini huyu hapa, mdhamini huyu mmoja, mdhamini mwingine kwa mdhamini huyu hapa. Wadhamini wako wawili. Na Mo Foundation wangapi? Watatu. Sasa kuweka mdhamini kama huyu Prisoner, wewe unajua kaweka shilingi ngapi? Bilioni 2.2 kwa miaka miwili. Mo ameweka bilioni 2 kwa mwaka. Mo Foundation imeweka bilioni 1.2 kwa mwaka. Si umeelewa? Jumla kuna bilioni ngapi hapo? Wewe ndala ile ndala ile ile ndala na ile tarehe waloweka shilingi ngapi? Sasa kuweka ndala na kuweka mdhamini ambaye atakuingizia kipato katika timu, wewe unaona bora nini?
Bora anaingiza pesa.
Ndio maana nikakwambia hawa shule hawajaenda. There is no school on the heads. Si umeelewa? Hawa ni illiterate. Si umeelewa? Shule hakuna. Huwezi ukashiriki. Yaani mwanachama au mshabiki wa Yanga alitakiwa haje juu katika kuhamaki. Kwa nini mnatuwekea mabango yasiyokuwa na tija? Lakini mwanachama wa Yanga amelifumbia macho na amenyamaza. Anawacheka Simba ambayo wameweka bango ambalo tayari limeshaingiza pesa. Please, na kwani Simba ya kwake? Huyu ni mdhamini. Kaweka pesa. Huyu ni mdhamini ameweka pesa. Jayrutty huyu ni mdhamini, ndio mtengenezaji wa jezi. Leo anakaa anauliza eti Diadora hapo na Jayrutty wamefuata nini? Wewe hujui Diadora na Jayrutty wamefuata nini? Elimu kwa wana Simba. Simba waliingia mkataba na Jayrutty. Jayrutty wakati anakuja kutangaza tenda, anahitaji tenda ndani ya Simba ya kutengeneza, kusambaza sawa jezi za Simba na merchandise zingine za Simba. Watu walimwambia utatumia kampuni gani ya Simba ya nani ya kutengeneza jezi? Hatutaki kampuni za uchochoroni, tushachoka. Tunahitaji miongoni mwa kampuni bora tano. Timu yetu namba 5 na tunahitaji kampuni 5 bora barani Afrika. Jayrutty akamwambia nimewasikia. Umeelewa? Kwa hiyo hapa kabla hujaingia mkataba, tafuta nani atatengeneza jezi hizi. Sio uende China huko uende ukachape chape majezi ovyo. Tunahitaji kudhibiti jezi, hatuhitaji swala jezi feki. Sasa how can we make original genuine jezi? We must use what? Big company za kutengeneza jezi barani Afrika. Na among of them aliambiwa kuna Diadora, kuna Umbro, kuna Nike, kuna Puma, kuna Adidas. Tuletee kampuni moja ndio uje kuingia mkataba. Jayrutty anaruka anaenda Italy. Italy anarudishwa, anaambia nenda makao makuu yenu nyinyi kwa upande wa Afrika, nenda South Africa, Johannesburg. Anakutana na watu wa Diadora. Anaingia nao mkataba Diadora, ndio anarudi sasa, ambia kampuni nishapata. Umeshapata ya tuingie mkataba. Wewe jiulize kwa nini mkataba wa Simba umetoka bilioni 2.1 mpaka unakuja kufika bilioni ngapi? Bilioni 6.8. Umeelewa? Tafsiri yake pale kuna hela ya Diadora na kuna hela nini ya Jayrutty. Ina maana Jayrutty yeye ni distributors. Si umeelewa? Inawezekana watu wa Yanga hawajaelewa hapa, lugha kwao inakuwa ni ngumu. Distributor maana yake ni msambazaji. Umeelewa? Yeye ni msambazaji wa merchandise za timu. Diadora ni nani? Diadora yeye ndiyo mtengenezaji kwa kutumia brand yake ya nini ya Diadora.
Sawa sawa.
Si umeelewa? Kwa hiyo yule mwana Simba asielewa Diadora kapatani, wewe akikuuliza hao watu wasioenda shule waambie Diadora ndiyo mtengenezaji wa vifaa vya Simba kwa kutumia nini? Nembo yake. Short and clear. Jayrutty nani? Mwambie Jayrutty ndiyo mtengenezaji, ndio msambazaji wa jezi.
Sasa yeye anahitaji marriage. Jayrutz ana vitu vingi anatengeneza, lazima apate kujulikana. Hawaulizi kwao kwa nini kuna GSM. GSM ni nani? GSM ana kiwanda cha kutengeneza jezi? Wanakuuliza ndio mtengeneza jezi. GSM ana kiwanda cha kutengeneza jezi? Anacho. Ina maana anaenda kuchapa kwenye maviwanda uchochoroni China. Si umeelewa? Sasa sisi hiyo biashara tumestopisha, hatuhitaji. Tunachohitaji tupate nini? Kampuni maalum kwa ajili ya kutengeneza vifaa vya michezo. Na ndio maana that's why you going to see Simba now. So they start to wear from nini? From boot, socks. Umeelewa? Mpaka juu ya dola. Si umeelewa? Na Jayrutz kwa nini anaitwa mdhamini? Na kwa nini akiapa anawekwa hapa ni mdhamini wa Simba? Kwa sababu yeye ndo anayewavalisha Simba. Sio kwamba Simba jezi anazovaa vifaa vyote vile pre-season vyote kila kitu, viatu, si sandals, si nini, mabegi ya kusafiria, merchandise zote Simba anunui hata kimoja. Anayetoa nani? Ndio maana nikakwambia ule mkataba sio bilioni 6.8, kwa sababu vifaa vyote vya Simba wanapotumia mwezi mzima, ashumu mchezaji mmoja vifaa vyake vinagharimu labda milioni 1.5. Wachezaji 30 ni shilingi ngapi? Mechi ziko 30, zidisha shilingi ngapi? Kuna mabilioni ya hela amelala. Kwa hiyo ukijumlisha kama bilioni 10. Si umeelewa? Yaani from Jayrutz zaidi ya bilioni 10. Si umeelewa? Ukija ukijumlisha huyu bilioni 2, ukijumlisha huyu bilioni 2, ukijumlisha nyuma Mo Foundation bilioni 1, kuna bilioni 5. Jumla jezi ya Simba thamani yake ni bilioni 15.8.